Na wasalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina, amina. Naomba tufungue pamoja kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17. Tuanze mstari wa 21. Mstari wa 21 tutaenda tutasoma mistari mingi kidogo, 21 mpaka 20. Kuna mambo nataka tuyaangalie. Tuanzie nyuma kidogo, tuanzie mstari wa 9, mstari wa 9 mpaka 28. Tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema juu ya Bwana Mungu wao, wakajijengea mahali pa juu katika miji yao yote, kutoka mnara wa ulinzi hata katika miji yenye boma. Wakajisimamishia nguzo na maashera juu ya kila mlima mrefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Wakafukiza uvumba huko katika kila mahali pa juu, kama mataifa walivyofanya, ambao Bwana aliwafukuza mbele yao. Wakaunda mambo mabaya ili wamkasirishe Bwana. Wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza akasema, msitende jambo hili. Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Walakini hawakutaka kusikia, bali wafanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao. Wakazikataa sheria zake na agano lake alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia. Wakafuata ubatili, wakawa ubatili na wakaandamana na mataifa waliowazunguka, ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Wakapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhibikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake. Hata na watu wa Yuda hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli walizokuwa wamezifanya wenyewe. Basi Bwana akakikataa kizazi chote cha Israeli, akawatesa, akawatia katika mikono ya watu wenye kuwateka nyara, hata alipokwisha kuwatupa watoke machoni pake. Maana aliwatenga mbali Israeli na nyumba ya Daudi, nao wakamfanya Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Yeroboamu akawavuta Israeli wasimfuate Bwana, akawakosesha kosa kubwa. Na wana wa Israeli wakaendelea katika dhambi zao, katika dhambi zote za Yeroboamu alizozifanya, hawakujiepusha nazo. Hata Bwana akawaondoa Israeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii. Basi Israeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo. Waashuru, sorry, hata leo. Naye Bwana na mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu Akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli, wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapelekea simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama, wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aenda kakae huko akafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi ilivyompasa kumcha Bwana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ni kitu kikubwa sana. Nchi inaweza ikawa na Mungu na nchi inaweza ikaachwa na Mungu. Narudia, nchi inaweza ikawa na Mungu na nchi pia inaweza ikaachwa na Mungu. Haleluya! Ni jambo ambalo watu kiwaambia haliwaingii kwa urahisi, jinsi Mungu anavyoacha nchi. Lakini kama vile nchi inavyoweza kuwa na Mungu, nchi inaweza pia ikaachwa na Mungu nzima nzima kabisa. Ni juzi wakati wa utangulizi niwaeleza kwamba nchi inatambuliwa kwa mipaka. Kila nchi inatambuliwa kwa mipaka. Mnaweza mkakaa hapa, mpaka ni huu hapa, pale kwenye mlango ule ni nchi nyingine, na hapa ni nchi nyingine. Hapa pakawa pameachwa na Mungu, na hata dalili zinaonekana. Unavuka unaenda pale kwenye ule mlango ambapo ni nchi nyingine, ni tofauti kabisa, hapafanani na hapa. Pale ambapo Mungu yupo hapafanani kabisa na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka sasa imeanza kuwa mingi, lakini bado nakumbuka. Najua mazingira hayafanani sasa, kuna mabadiliko yanaendelea kutokea. Mwaka 2009, ilikuwa 2009, yes, nadhani ilikuwa 2009, 2010, 2009, mtu mmoja au watu kadhaa wapendwa wachache walinibariki wakanisafirisha kwenda Israeli kutalii. Kule Israeli, nchi yote ambayo unaposoma kwenye mipaka ya Musa au ya kina Yoshua iliyokuwa Israeli, Mungu aliwaondoa watu akaweka Israeli. Miaka hii sehemu za nchi ile zinaitwa Palestina. Humu ndani humu Palestina, wao wanadai nchi yote ni ya kwao. Kwa hiyo hata ile wanaokalia Israeli wanasema wanaikalia kwa mabavu nchi yao, wanaamini yote ni ya kwao. Lakini katika ukaaji wao kuna maeneo yanaitwa maeneo ya Wapalestina. Kuna eneo linaitwa ukingo wa magharibi wa Jordan, ambapo maeneo yote ya Yeriko kule kulikokuwa kunaitwa Shekemu zamani, na Na kulikuwa kunaitwa Rama. Rama nadhani ndio makao makuu ya sasa hivi ya Wapalestina, panaitwa Ramallah siku hizi, ndio rais wao anaishi Mahmoud Abbas. Zamani palikuwa Rama, ndio palikuwa kwa Nabii Samueli kule. Maeneo yote ya Bethlehem, Hebroni na sehemu kubwa ya jangwa la Yuda, yote kwa pamoja inaitwa ukingo wa magharibi wa mto Jordani, ni eneo la Palestina. Wanaishi na wana mamlaka yao ya ndani. Hawana nchi huru, lakini wana kitu kinaitwa mamlaka ya ndani na wana rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kija huku karibu na bahari kuna kieneo kinaitwa ukanda wa Gaza, nacho pia ni Palestina. Sasa nilifanikiwa kutembelea maeneo yaliyo kwenye mamlaka ya Israeli na yaliyo kwenye mamlaka ya Palestina. Kwa mfano, ilikuwa tukuingia mjini, lakini tulipita kando ya mji kidogo barabarani. Lakini ukiangalia Yeriko, halafu katoka ukaenda Yerusalemu na baadhi ya miji mingine iliyotoka kama miji ya kule Galilaya, Nazareti, Kana, miji kama huku mji wa mkubwa wa Israeli unaitwaje ule, Tel Aviv. Tel Aviv. Ukienda kule Tiberia, maeneo yote hayo unaona hata hali ya hewa nzuri, unakutana na hata vegetation, uoto. Si hicho tu, mazingira. Sasa kule ni mbali, lakini mji wa Bethlehem na mji wa Yerusalemu ni miji imeungana, miji imekuwa mpaka imeungana. Kwa hiyo umejengwa ukuta kuitenganisha. Kuna ukuta mkubwa sana umejengwa, Israeli umejenga kutenganisha Bethlehem na Yerusalemu, ambapo upande wa pili wa ukuta ni Bethlehem na ni Palestina. Bethlehem ni Palestina. Halafu upande wa pili wa ukuta ni Yerusalemu na ni Israeli. Sasa unatoka hapa upande mmoja wa ukuta panapendeza kuanzia mazingira, hali, miti ni ya kijani, vitu vingi ni vizuri. Halafu kuna geti, mnapita kwa cheki kubwa sana, mnatumbukia upande wa pili wa ukuta, unaanza kukutana harufu ya mikojo, miti imekauka, vitu uchafu, lakini ni ukuta tu umetenganisha. Upande wa pili kuna nuka laana, upande mwingine wa ukuta kuna harufu ya baraka. Na unajua kuta ni mnene kiasi gani? Kama huu tu wa kanisa letu, kama unene unapishana kidogo, ule ni mnene zaidi, lakini si mnene kiwango cha kufanya tofauti kama hiyo itokee. Lakini tofauti ni kubwa, yani huhitaji kuambiwa kwamba hapa pamebarikiwa na hapa pamelaaniwa. Unaingia tu unaona kabisa tofauti, hapa pana Mungu na hapa hapana Mungu, hapa pana baraka na hapa pana laana. Yani huhitaji kuitafuta kiroho, unaiona tu kwenye macho, kwenye mazingira tu, aina ya watu walivyo, mazingira yao. Unajua mahali watu wamelaaniwa wanajisaidia popote, maana hata akili zimelaaniwa. Yaani nyuma ya ukuta tunakutana harufu ya mikojo, wao wanakojoa popote. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Miti yao imekauka kauka, hawana kwanza. Upande huu panapendeza, hapa fanani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka mwanze kuwa mnaelewa kwamba Mungu anaweza akawa ndani ya nchi na nchi ikawa na Mungu, na Mungu anaweza kaondoka kwenye nchi na nchi ikaachwa na Mungu. Haleluya! Nchi ikaachwa na Mungu, Mungu akawa ameiacha, na Mungu anaweza akawepo na nchi ikawa na Mungu. Maneno hayo tukiwa tunayafahamu, tutajifunza kutokukubali Mungu atuache. Mungu akiacha nchi, watu kila kitu kinawabadilikia, kinawabadilikia kila kitu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Israeli Mungu ameiacha mara kadhaa katika miaka ya nyakati za Biblia, wakiwa wametenda dhambi. Mambo yaliyokuwa yanafanya Mungu akae kwenye nchi yalikuwa ndani ya kanuni alizoziweka Mungu. Mungu aliwawekea utaratibu wa kukaa kwenye ile nchi wao. Wakati anawaleta alitengeneza sheria na maagano, akawaambia haya mkiyashika. Kitu cha kwanza aliwaambia hakuna mtu atakayewang'oa kwenye nchi hii niliyowapa. Mkishika haya, hakuna mtu atawatoa, atawaondoa kwenye nchi hii niliyowapa. Mengine sasa akaanza kufuata, mtabarikiwa, kondoo zenu zitabarikiwa, si vitu gani vitabarikiwa, kila kitu kitabarikiwa. Haleluya! Mpaka akawaambia hamtazama, hamtakuwa na mambo ya utasa wala kuharibikiwa mimba, mtakuwa maneno mengi sana akawaambia. Juzi nikawa nawasema kwamba akawaambia pia hata magonjwa ya Misri hayatakuja hapa, lakini yote yatatokea mkizingatia utaratibu huu ambao nimewaelekeza wa namna ya kukaa kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo hili la namna ya kukaa kwenye nchi liko kila mahali, hata kwenye miungu ya asili. Wote tumetoka kwenye kabila, japokuwa sasa hivi tuna kizazi ambacho wengi wamezaliwa mjini. Tumekuja mjini sisi na tumezaliwa watoto mjini. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza kizazi kinachojua mjini, hakijui huko tulikotokea. Haleluya. Lakini tuna kizazi chetu na wengine wa miaka ya aina hii wamekuja mjini ukubwani. Tumekuja mjini ukubwani kwa sababu za maisha. Sasa wale wanaojua huko tulikotoka, haleluya. Kila jamii ina, kila eneo lina Mungu wake na utaratibu wake. Ndio maana kuna vitu vinaitwa mwiko. Kwenye jamii mbalimbali zina vitu nasema usifanye hiki, ni mwiko. Utaleta laana fulani, utaleta matatizo fulani, ukifanya hivi utafanya vitu fulani, ni mwiko. Kuna vitu vinaitwa mwiko. Huku mjini hatujuagi miiko. Huko huko kulikuwa na vitu ni miiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile miiko, maana yake ilikuwa ni kusema kwenye hii nchi ya eneo hili namna ya kuishi hapa ni hii. Ukitaka mvua, tusikose mvua, usikiuke kuishi hivi eneo hili la nchi hii.
Haleluya. Wanakuambia ukikosea hapo utazuia mvua isinyeshe. Ndio walikuwa na mambo kila jamii, kwa sababu kila nchi ina Mungu. Miungu inajua kitu kinaitwa nchi, na miungu inapenda kutawala nchi. Miungu haipendi kukaa imekaa hewani hewani tu inaelea. Miungu inataka kutawala eneo, inataka iwe na nchi, inataka iwe na territory. Miungu yote inataka territory. Hakuna Mungu hataki territory. Haleluya. Miungu yote inataka himaya, nchi. Na Mungu akishapata himaya akasema hii ndio nchi yangu, anawatengenezea wakazi utaratibu wa kuishi kwenye nchi, na wasipoishi hivyo yatatokea haya na haya na haya na haya. Tunakwenda pamoja. Kuona Mungu wa Israeli alipowatoa Misri hakuwapeleka tu kuwapa nchi halafu aishi vyovyote. Aliwaambia utaratibu wa nchi ili nchi iendelee kuwa baraka kwao. Juzi niwaambia nchi inaweza kulani watu wake na nchi inaweza kubariki watu wake. Tunakwenda pamoja. Nchi inaweza kudhoofisha watu wake na nchi inaweza kunawirisha watu wake au kustawisha watu wake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa sababu nchi inaweza kuwa nchi iliyolaaniwa na nchi inaweza kuwa nchi iliyobarikiwa. Tunakwenda pamoja. Nchi ina uwezo wa kuwa nchi iliyolaaniwa na nchi ina uwezo wa kuwa nchi iliyobarikiwa. Nchi ikiwa imelaaniwa, watu wake lazima wawe ni watu wanaoishi ndani ya laana, na vitu vya laana vitajidhihirisha kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, kwenye kila kitu chao. Vitu vya laana vitaanza kuonekana. Na nchi ikiwa imebarikiwa, vitu vya baraka vitaanza kujitokeza kwa maisha ya watu wa nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilichokuwa nakisema ni kwamba Mungu anaweza kuiacha nchi na Mungu anaweza kuijiria nchi. Histori niliyosoma inaongelea ile nchi ambayo Mungu alisema mkiingia mle mkaishi hivi ninavyowaelekeza kuishi, mvua itanyesha kwa wakati, mifugo yenu itaongezeka, fedha zitaongezeka, dhahabu zitaongezeka, mpaka akawaambia ile nchi mawe yake ni chuma, milima yake yafukuta shaba, maneno mengi. Haleluya. Mvua yake inanyesha kwa majira yake, haina ukame, haijui kukosa mvua. Msimu wa mvua ikisha kuja, mvua inanyesha ikosekana. Hayo ndio maneno Mungu alikuwa anawaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda na ikawa hivyo, na miaka yote walioishi hivyo waliishi kwenye nchi iliyobarikiwa, na wao waliishi wamebarikiwa. Walilima siku zote, walivuna vizuri. Adui yoyote aliyeinuka juu yao kwa vita walimshinda. Hakuna vita walienda wakashindwa vita. Vita vyote walishinda katika ile miaka ambayo nchi imebarikiwa. Walishinda vita vyote walivyowahi kupigana. Haleluya. Hawakukosa mavuno ya mashamba yao. Magonjwa yalikaa mbali nao. Walikuwa na afya ya kimungu.
Kwa namna ya ajabu sana. Lakini pia walizaliana na kuongezeka sana, kwa sababu wanakaa katika nchi imebarikiwa. Hawakupungua, waliongezeka katika miaka ambayo wameishi na nchi. Mungu yuko nayo, hajaiacha nchi. Waliishi wamebarikiwa, na nguvu ya kuongezeka kwao ikawa kubwa. Lakini kuna miaka ambayo ni kama hii niliyosoma history. Wakati Sulemani alipomaliza, kuna vitu alivifanya, Mungu akakasirika. Sulemani alioa wanawake wengi wa watoto wa falme mbalimbali, na kila watu wanakuja na miungu ya nchi yao. Si nimemaliza kuambia hayo maneno, si mnaelewa sasa? Kila mwanamke aliyekuwa anamuoa kutoka huko alikomtoa akawa anakuja na mungu wa kwao na dimandi kwamba lazima Mungu wangu umjengee madhabahu. Kila mwanamke aliyekuja ametoka Misri anataka Mungu wa kwao ajengewe madhabahu Yerusalemu. Aliyetoka Ashuru ajengewe madhabahu. Aliyetoka Sidoni naye ajengewe madhabahu ya Mungu wa kwao. Wanawake 700 na idadi sina hakika kama wote walikuwa si Waisraeli, lakini walikuwepo wengine wa Israeli na wapo wengine ambao si wa kutoka Israeli. Maana Biblia imesema alioa binti za wafalme mbalimbali katika nchi zinazomzunguka. Haleluya! Wote wanakuja na miungu yao, na miungu yao inadai madhabahu. Kwa Sulemani akawa na mradi wa madhabahu, wa kujenga madhabahu. Haleluya! Akawa na mradi wa kujenga madhabahu kwa kila mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema wale wake zake wakamgeuza moyo, yeye mwenyewe akaacha kuzifuata njia za Bwana, wakamgeuza moyo, moyo ukageuka. Ndio maana vizuri sana kuwa makini sana na Mungu unayemwabudu. Ukianza kuchanganya na Mungu wa nchi. Juzi nilisema, nilikuwa najazia tu aliyosema mhubiri wa Jumapili, yale mambo mnaletaga letaga kwenye hizi nyimbo zenu, ninyi hamjui mnayatoa wapi. Kila muziki una Mungu. Rock music ina Mungu, reggae music ina Mungu, yaani miziki yote mnaletaga ina miungu. Na mimi nikawasaidia kuwatazamisha, soma Agano la Kale mpaka Agano Jipya uone aina za nyimbo za Mungu wa Israeli. Kuanzia Kutoka, watu wanaimba wamevuka bahari ya Shamu, angalia namna ya uimbaji. Halafu ndio niambie zile zingine mnatoaga wapi? Zile aina nyingine za uimbaji mnatoaga wapi? Angalia aina ya uimbaji Yehoshafati na majeshi yake wanaenda kupigana, angalia namna ile ya uimbaji. Nikawaambia angalia namna ya uimbaji wakati wa makuhani na wana na Walawi wanaimba wakizindua hekalu la Sulemani Yerusalemu, angalia aina ya uimbaji. Nikawaambia soma Zaburi zote, maana Zaburi zote ni nyimbo waliimba tena watu wa Agano la Kale. Angalia aina ya uimbaji unaposoma Zaburi zile nyimbo, angalia aina ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Daudi ameleta sanduku la Bwana Yerusalemu, angalia aina ya uimbaji. Hiyo ni Agano la Kale tu. Halafu chukua hiyo, njoo Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo, uangalie alichokiona Yohana, uimbaji wa mbinguni. Ulinganishe uimbaji huu wa wale wazee wa Agano la Kale, ulinganishe na huu alioona Yohana mbinguni, uniambie kama kuna tofauti. Haleluya.
Wazee wale waliimba namna ya uimbaji wa mbinguni ambao Yohana aliona kwenye Ufunuo. Sasa yale mambo, ewe roho, ewe roho niletee sijui nini, yale maneno yale, tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu mnafanya hivi, mnaenda mnaiga, halafu vijana hasa, mimi nataka niwaambie wale vijana mnapenda kuimba wale, acheni kudaka mnavyoona duniani, kwa sababu ulimwengu wa roho wote una ibada na ibada zote zina uimbaji. Ibada zote zina uimbaji. Na tukienda kwa mganga kuna uimbaji. Ukikuta yule mtoa nini majini yale amechachamaa kwenye shughuli yake, unakutana na uimbaji. Halafu yakiwaingilia mnaanza kusema waliiba kwetu huku tunarudisha. Mnarudisha. Mungu amewatuma kurudisha. Ulishaona kuna siku moja Mungu anasema nina mpango wa kurudisha shetani mbinguni? Yes, alitoka mbinguni. Mbona Mungu hajaanzisha agenda ya kumrudisha? Wewe utaratibu wa kurudisha umeutoa wapi? Mungu alipoteza malaika wengi theluthi, lakini hajawahi kuanzisha agenda ya kuwarudisha. Mnanielewa nachoongea? Mungu hajaanzisha agenda ya kurudisha malaika aliyowapoteza. Mwambie jirani yako tusimfundishe Mungu eti nyimbo waliziiba tunazirudisha. Simrudishe walioiba. Mnarudisha nyimbo, rudisha hao wezi. Maana sasa walitokea huko. Bwana Yesu sasa. Mnarudisha nyimbo halafu walioiba mnawaacha huko. Walete na wao kama mnaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Sulemani akaanza kuwa na mradi wa kujenga madhabahu ya kila mungu. Mungu akakasirika, akamwambia, bahati yako baba yako Daudi alifanya vizuri, vinginevyo ningeiacha nchi jumla jumla. Lakini kwa sababu kuna mema ambayo Daudi aliyafanya, na nilisema fadhili zangu sitamwondolea Daudi, nimekuachia Yerusalemu, mtoto wako atapata Yerusalemu, atatawala Yuda peke yake, wengine wote na kuondolea. Akatafuta liovu moja fulani lilikuwa limeasi, limekimbilia Misri wakati wa Sulemani, linaitwa Yeroboamu. Lilikuwa li jamaa likorofi korofi, liasi, limetoroka linaishi Misri. Mungu akaenda akalirudisha, njoo utawale, njoo nikupe nchi. Haleluya. Yeroboamu mwana wa Nebati akalipa kabila 10 za Israeli kati ya kabila 12. Akalipa kabila 10, ikabaki moja ya Yuda. Maana ile nyingine ya Lawi yenyewe ilikuwa haina eneo. Lawi ilikuwa wako kote kote, kwa sababu shughuli yao ilikuwa ni ya kimadhabahu zaidi. Lakini kabila zenye maeneo zilikuwa 11, na kati ya 11, 10 zimeenda kwa jamaa lililoasi. Kamachia Yuda. Ndo kijana wa Sulemani akatawala Yuda, anaitwa Yeroboamu. Majina yanakaribia kufanana. Lile linaitwa Yeroboamu, huyu anaitwa Rehoboamu. Huyu wa Sulemani anaitwa Rehoboamu. Rehoboamu akatawala Yerusalemu kabila moja. Baadaye pole pole na Wabenjamini walijiunga naye pole pole baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nisikilize ninachotaka kusema. Kabila 10 Mungu amewapoteza, amewagawa. Mnanielewa vizuri? Mungu anaweza kawa na nchi na Mungu anaweza kaiacha nchi. 10. Kwa si swala Mungu ni wa rehema na kadhalika, Mungu hatajali na tu, Mungu anasema nipate kwanza mtu unakaa mahali palipobomoka, ila tengeneze boma ndo nitarehemu nchi. Na ndio maana tuko hapa tunaomba. Asipopatikana Mungu anaacha nchi mpaka patikane mtu anaweza kusimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma. Kwenye Kiingereza wametumia mtu akustand in the gap, kujenga mahali palipobomoka. Tumesema mtu anatakiwa kusimama kwenye gap, mahali palipoachwa wazi. Somebody who can stand in the gap. Kukiwa na gap, Mungu akakosa mtu wa kuziba, Mungu anaacha nchi. Kama aliwahi kuacha Israeli, anaachaga nchi. Wale jamaa walioachwa walipigwa. Biblia inasema, tumesoma wote pamoja, wote wote. Mfalme wa Ashuru akaja akapiga akawachukua wote. Na vita sio kwamba ni wote waliokufa, pia ni wengi, maana hakuna vita wasiokufa watu. Sasa kama hakuna aliyekufa, imeshindwaje vita? Kushindwa vita tafsiri yake ni kwamba hasa jeshi wamekufa wa kutosha, na waliosalia wamekimbia, na wengine wametekwa, ndio kushindwa vita. Kwa hiyo tuseme waliosalia hai baada ya vita, baada ya kushindwa vita, waliosalia hai wote wa zile kabila 10 wakachukuliwa wote. Yule mfalme wa Ashuru alikuwa na dola kubwa wakati ule, kuanzia Babeli kote kule ni kwake, Ashuru ni kwake, huku Syria ni kwake, wapi. Akaenda akawadistribute wote, wakapelekwa huko, nchi ikabaki ukiwa. Wembakia watu wa huku kusini, kabila ya Yuda ndio kuna watu Yerusalemu. Kanda wote wa kaskazini hauna watu, wamekufa na waliosalia wamechukuliwa. Sasa yule mfalme akaona nchi imebaki tupu, akaenda akasomba wakule, akawaleta akawajaza hapa, wakakaliwa na watu. Sasa nchi walioingia ina utaratibu wake wa namna ya kuishi, hajalishi ni mgeni ni mwenyeji, ina utaratibu. Haleluya! Waliofukuzwa wamefukuzwa kwa sababu wameharibu utaratibu wa hii nchi. Waliokuja wakaja na vya kwao, hawajui utaratibu wa hii nchi, wa Mungu wa hii nchi. Mungu akaruhusu simba. Simba walikula watu mpaka wakapiga kelele, jamani, tunaisha. Simba wanakula. Hawa wageni walikuja wataki kujifunza utaratibu wa Mungu wa nchi, wakaliwa mpaka wakapiga kelele. Kamwambia mzee, tusaidie huku, nafanyaje? Wakamwambia leta watu huku, leta mtu wa kufundisha taratibu za huyu Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waletee mtu aje wafundishe taratibu za huyu Mungu. Akatuma kuhani au makuhani wakaja pale Betheli, wakaanza watu wanahudhuria ibada kusikiliza, yani uwe salama, simba wasikule, nenda ile ibada. Bwana Yesu sasa, unataka uwe salama, simba wasikule, Kuna mtu yuko Betheli, shughuli yake ni kukufundisha kawaida ya huyu Mungu ili simba wasikule. Unafikiri watu walikuwa naitwa kwa kuandikiwa message njoni ibadani? Walihudhuria. Haleluya. Watu walihudhuria, maana huhudhurii simba wana wewe. Makuhani wale shughuli yao ni kufundisha wale wageni kawaida ya Mungu wa nchi. Kila anayefundisha kaenda kazishika zile taratibu, simba hakuna. Kila anayeshika zile taratibu za Mungu wa nchi, simba hakuna. Sasa imagine wageni wanajifunza haraka, wanashika. Wenyeji wamejifunza miaka yote tangu Musa amewafundisha, hawajashika. Unaona hiyo shida? Wageni wametoka Ashuru, wanaambiwa Mungu wa hii nchi ni hivi na hivi na hivi, wanashika. Wenyeji waliofundishwa tangu Musa na manabii hawashiki. Watu wa Mungu, mnanielewa ninachoongea? Kwa sababu ya nini? Tumezoea Mungu ni wetu, hana matatizo. Wale wa mataifa tu, Mungu wetu sisi. Si ndivyo tunaishiga kwenye urokole huu wetu huu hapa? Huwa tunafika tunaamini Mungu tumeshamiliki kwa hati miliki, title deed, kwamba ni wetu, yani hakuna uwezekano tukaachana. Tumeshamiliki, tuna title deed naye. Wengine wa mataifa tu, Mungu wetu sisi. Alafu tunaanza kuishi vitu sio vyenyewe. Tunaamini hata tukiishi hivyo hatuachi, ni wetu, tuna title deed naye. Haleluya. Mpaka leo hivi tunavyozungumza hawajawahi kurudi. Israeli unajua mpaka sasa ni ya lile kabila la Yuda lililobakia, na baadaye wa Benyamini waliojiunga nao, na Walawi wachache wachache waliokuja kufundisha fundisha, waliokuwemo humo wanafundisha. Ndio Israeli unaiona sasa hivi. Wale wengine wote mpaka leo hawajapatikana. Walishachanganyikana na mataifa mpaka wao wenyewe hawajijui kama waliwahi kuwa na asili ya Israeli. Wale 10 walipotea jumla mpaka leo, kabila 10. Israeli ya sasa hivi haina kitu kinaitwa kabila ya Dani, kabila ya Asheri, kabila sijui ya nani, ya Simeoni, sijui ya nani, haimo. Wote walienda na hawajapatikana. Usicheze, Mungu anaweza kuacha watu. Tuko pamoja. Mungu anaweza kuacha watu. Mungu anaweza kaacha nchi. Wale watu hawajapatikana mpaka leo. Biblia inatuahidi muujiza tu ambao Yesu ataufanya siku atakapokuja kutawala miaka 1000. Anasema atawakusanya, atawaleta, atawaunganisha na hawa. Mfalme wao atakuwa mmoja, Daudi ambaye ni Yesu. Ni Mungu tu ndiye anajua wale jamani, huyu na yule na yule, lakini wao waliko wanajiita wengine wa Iraki, wengine wanajiita si watu gani wa Irani, wengine wanajiita nini, na hawajui chochote kwamba waliwahi kuwa Waisraeli, wala wanatoka wana mbegu ya Israeli, hawajui, walishapotea. Mungu tu ndiye atakuja kwa sauti baadaye anapokuja kutawala miaka 1000. Ndio tu anajua ni huyu na huyu na huyu na huyu. Na ninachoongea, naomba tuende na maombi ya rehema. Tuombe. Kulikuwa na mambo amefanya, tumeyasoma, kupitisha watoto kwenye moto, makafara, wanafanya watoto wao makafara kwa ajili ya miungu ile, wamejenga madhabahu mahali pa juu, wamefanya vitu vya ajabu, tumevisoma hapa. Vile vitu vikailani nchi na Mungu akaiacha nchi. Hatuna, ukiona nchi watu wanamkataa Mungu, watu wanatukana Mungu, watu wamejaza dhuluma. Kwani ishu ya nani ilikujaje? Nitaiongelea kesho. Ishu ya Nuhu. Biblia inasema walijaza nchi dhuluma. Hiyo tu ikatosha Mungu kuleta gharika. Walijaza dhuluma.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tusimame, nataka tuiombee nchi yetu rehema tena. Tuiombee msamaha kwa Mungu tena. Daniel alipokuwa akitubu kwa ajili ya nchi, alitubu kwa ajili ya dhambi zilizofanywa na mababa, alitubu kwa zile zilizofanywa na wafalme wao, wale wanaowatawala. Alitubu kwa ajili ya dhambi walizofanya mababa waliotangulia kabla yao.
Kuna ibada za mashetani zinafanyika ndani ya nchi yetu. Tuna dhuluma zinafanyika ndani ya nchi yetu. Tuna ukahaba na uzinzi mwingi unafanyika ndani ya nchi yetu, na mengine mengi haitoshi kuyaorodhesha, lakini tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunasimama mahali palipobomoka, tumesimama kutengeneza boma katika jina la Yesu. Tunasimama kutengeneza boma, tunasimama mahali palipobomoka ili kwamba boma letu likatengenezwe, boma letu likawe salama. Boma letu linaitwa Tanzania, boma letu linaitwa Tanzania, lina mipaka yake, lina mahali pake linaposimama, lina wenyeji wake, lina watu wake wanaohitaji kustawi, wanaohitaji kuneemeka, lina uchumi wake, lina mvua ya nchi. Tusikie Bwana, tusikie Bwana, tuko tunatengeneza boma, tunasimama mahali palipobomoka, ili ya kwamba usije ukaipiga nchi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunasimama hapa. Usione yote hayo tunayoyaona na ukaiharibu nchi, tunaomba usiharibu. Ulisema ukiona wachache kwa ajili yao hutaangamiza. Ulisema kwa habari ya Sodoma kwamba hata ungeona 10 wenye haki usingeangamiza. Nasi hatuko 10 tu, sisi ni zaidi ya 10. Hatuko peke yetu, wako wengi ndani ya nchi hii wanaomba kama sisi, wanatengeneza boma kama sisi, wanakaa mahali palipobomoka wakitengeneza boma kama tunavyofanya sisi pamoja na wenzetu waliosimama kama sisi kwa ajili ya nchi. Tunaomba usiharibu, tunaomba usiharibu, tunaomba irehemu, tunaomba ifutie maovu yake, futa makosa yake, futa makosa yake, futa makosa yake, futa dhambi zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Nchi ilipomeza, nchi ilipomeza damu ya Habili, ulikuja ukasema hii nchi, hii ardhi iliyomeza damu ya Habili imelaaniwa. Hata nchi yetu kuna damu imezimeza, kuna damu imezimeza. E Baba, tunaomba rehemu, tunaomba rehemu, tunaomba rehemu. Isilaaniwe, isilaaniwe, isilaaniwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, isilaaniwe. Damu za albino zimemezwa, damu za watu wanyonge zimemezwa, na hata damu za viongozi baadhi nazo zimemezwa kwa namna mbalimbali. Kila makundi ndani ya jamii yamepoteza damu kwa namna isiyo na hatia.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rehema zako, rehema zako, rehema zako zilizo nyingi zikaiponye nchi yetu, zikaiponye nchi yetu, zikaiponye nchi yetu, zikaiponye nchi yetu. Ulisema watu waitwao kwa jina lako wakijinyenyekeza, wakatubu, wakaungama dhambi yao, utasikia kutoka mbinguni, utajibu maombi yao na utaiponya nchi yao. Bwana, najua uko pamoja nasi kujibu maombi yetu na kuponya nchi yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba usiache nchi, tunaomba usiache nchi. Tumeona ulipoiacha nchi mambo yalivyokuwa kwa watu wako Israeli. Tumeona ulipoiacha nchi mateso yalivyokuwa juu ya watu wako Israeli. Mara zote ulipoiacha nchi, tumeona walioharibikiwa, tumeona waliopigwa, tumeona waliouawa, wengine wakatekwa, wengine wakaenda uhamishoni. Wewe ulipoiacha nchi, tunaomba usiache nchi. Tunaomba kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya wachache wanaolia mbele zako, usiache nchi Bwana, kwa ajili ya wenye haki waliomo na kwa ajili ya kanisa lako lililomo, usiache nchi Bwana, usiache nchi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rehemu e Baba, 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 katika jina la Yesu. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba sasa, endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kupaza sauti yako kwa Mungu, endelea kupaza sauti yako kwa Mungu.